Owino amesema kuwa kumekuwa na ongezeko la ulanguzi wa dawa za kulevya miongoni mwa watoto wanaoenda shule, huku akionya kuwa baadhi ya wazazi ndio wa kulaumiwa.
Langu kwanza ningependa kuongea na wazazi. Tangu jana tarehe 14 nimekuwa nikizunguka. Hata sio tarehe 10, sio jana tu. Wiki iliyopita nilizunguka katika mashule hapa Muvandori Secondary School ambapo nilipata wanafunzi wanahusika katika unywaji wa pombe katika vilabu vile vya kule Kathangariri, na niliwaonya, niliongea na mwanafunzi nikapata kuadhibu yeye kwa sababu alikuwa hatuwezi kuruhusu mtoto kukosa nidhamu na kufanya mambo ambayo hayaruhusiwi kama mwanafunzi.
Pia amebainisha kuwa watoto wamekuwa wakikabiliwa na kazi ngumu ambayo imeathiri kufaulu kwao shuleni.
Bar owners ambao wa kutoka Kathangariri na Wakibugu, tukiwaonya kwamba wanastahili kuzingatia sheria za wakati wa kufungua na kufunga mabaa zao. Vile vile tuliwaonya dhidi ya kuuzia wasiofaa kuuziwa pombe, hasa watoto ambao hawajatimiza umri wa kuwa watu wazima. Na mambo haya tungependa kuhimiza katika sub county nzima. Wewe mfanyikazi, mfanyabiashara wa bar, klabu yeyote, zingatia sheria. Jana nilizunguka katika shule ambazo shule ya kwanza nilienda shule ya Ngovio Boys, ambapo pia hivi karibuni tulisikia kuna vijana ambao walipata nafasi the neighboring school ya St. Alphonse. Kuna vijana na wazazi ambao wana watoto kule, ningependa kuwapea changamoto, tuwatunze watoto wetu wasije ndio wanahusika katika mambo ya mihadarati na bangi.
Aidha, ametoa onyo kwamba wazazi wataadhibiwa pamoja na watoto wao iwapo watapatikana na utepetevu wowote kwa wanao.
Hatutaruhusu mtoto ambaye shule likifungwa anafanya vibarua katika mashamba ya majirani, ndipo wanapata pesa ya kununua naye bangi na kununua naye pombe katika vilabu. Hiyo tumekataa. Jambo la pili, wanafunzi, wazazi ambao wataruhusu watoto wao kwenda kufanya kazi ya bodaboda, ya kuzungusha, kuchukua bodaboda na hawana license, hawana ID, bado ni watoto, tumepiga marufuku. Hakikisha wewe mzazi umehakikisha mtoto wako hatahusika katika kuendesha bodaboda wakati yeye hajatimu hitimu umri wa kuchukua license ama ID.
Owino pia ameonya watoto wanaosoma haswa wale wanaoandika mtihani wao wa kitaifa wiki ijao kwamba yeyote atakayekiuka sheria atachukuliwa hatua ipasavyo.
Tutakuwa macho kutazama wale ambao wataruhusu watoto wao. Tukikupata wewe mzazi na mtoto wako, tutakuchukua na tuchukue hatua, kwa sababu sheria hairuhusu mtoto kufanya kazi hasa ya kulipwa kule nje, maana inawapoteza. Vile vile watoto tumewahimiza wanafunzi wasiende na masimu shuleni. Leo hii pale Alphonse pia tumepata mwanafunzi mmoja ambaye alikuwa anaendanga na simu, lakini leo ametoroka shule. Mimi langu ni kuwatakia wanafunzi wanaofanya mtihani heri njema na success katika mtihani wanaojiandaa, maana success is equal to preparedness meeting an opportunity. So there is an opportunity for you to do that exam. Your level of preparedness will determine your success.
Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Odi Francis.